Yes, ebana, karibu mwanamichezo. Waswahili wanasema unapokimbia usisahau kufunga mlango nyumbani kwako, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club licha kuwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili wapo kwenye maboresho makubwa ya kikosi chao, huku wakitaka kuimarisha safu ya kiungo ya chini ya ulinzi, lakini pia safu ya ushambuliaji na mawinga kutokea pembeni, ili kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ni bora sana chini ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye dirisha dogo hili amepewa panga, amepewa na rungu, pia amepewa na kalamu na wino wa mwisho wa kuandika nani aingie Simba, nani atoke Simba Sports Club. Licha yote wanayoyafanya baada ya kumtambulisha kiungo mkata umeme kutoka Senegal Babacar Sarr na Kalabaka kutoka JKU, nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kuhudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika nafasi tofauti tofauti kiwanjani. Licha ya yote, Willy Essomba Onana, nyota ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika siku za hivi karibuni baada ya kuondoka kwa Robertinho Oliveira na ujio wa kocha Benchikha, imekuwa ni kama surprise kwa wanasimba kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho Willy Essomba Onana Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika mashindano ya Mapinduzi Cup amezaliwa upya na wao wanamuita CR7 wa Bongo. Sasa taarifa kutoka nchini Ghana zinasema kutoka kwa mwandishi nguli wa soka la Afrika Mickey Junior Official anasema kwamba JS Kabylie kutoka Algeria ipo kwenye mpango wa kutuma ofa yao kuanzia wiki ijayo ili kuweza kuona namna gani wanaweza kupata saini ya nyota Willy Essomba Onana kwenye kikosi chao. Ofa hiyo inalenga kuja kuchukua nafasi ya Simon Happygod Msuva ambaye wameachana naye kwa siku za hivi karibuni ili kuweza kutafuta mbadala wake Simon Msuva. Sasa JS Kabylie wameona mbadala sahihi wa kwenda kuchukua nafasi ya Msuva ambayo kwa sasa haina mwenyewe pale kwenye kikosi cha JS Kabylie ya Algeria ni kwa Willy Essomba Onana, ambapo wanaandaa ofa nono kabisa kutuma kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili kuweza kuona kama kuna uwezekano wa kumnunua mchezaji huyo ambaye bado ana mkataba na Simba Sports Club. Iwapo viongozi wa Simba watakuwa wanakubali kumuuza, basi JS Kabylie watatoa kitita cha pesa ambazo wanaona zinastahili kumnunua mchezaji huyo. Taarifa hizi ni kutoka kwa Mick Junior, mwandishi kutoka Ghana, akiripoti habari hizi kwamba kutoka Algeria JS Kabylie